Ndugu viongozi, ni vyema sasa wasimamizi wote wa rasilimaliwatu kuzingatia swala la utawala bora wenye tija katika kusimamia rasilimaliwatu ili kutoa huduma bora na kudumisha imani ya wananchi kwa serikali zenu popote mlipo. Ndugu washiriki wa mkutano huu, viongozi wa serikali mlioko hapa, wawezeshaji, sina shaka kwamba wote mtakubaliana nami kwamba rasilimali inayosimamiwa vizuri ni tunu ya kuliwezesha bara letu la Afrika kufikia kiwango bora cha maendeleo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba rasilimaliwatu inakuwa na ubora, lakini inahitaji usimamizi thabiti. Inahitaji kuwa na nidhamu ili iweze kuleta ufanisi wa hali ya juu, na hasa pale wanapo rasilimaliwatu hii inapotekeleza jukumu lake la kuhudumia umma pamoja na kuimarisha uzalendo na uwajibikaji kwa shughuli zao za kila siku. Kadhalika, rasilimaliwatu ina mchango mkubwa katika kuiwezesha serikali husika kufikia malengo yake ya maendeleo ambayo imejiwekea, pamoja na malengo maendeleo endelevu ambayo pia yanatekelezwa kwenye nchi hizo. Hivyo ninyi kama viongozi, mameneja, wasimamizi wa rasilimaliwatu, kwa kuwa ni wataalamu, mnayo sababu ya usimamizi wa rasilimaliwatu hii katika sekta ya umma kwenye maeneo yenu. Mnao wajibu na dhamana kubwa kwa serikali zenu kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo rasilimaliwatu ili iweze kutoa thamani inayotarajiwa.